Kila nguvu za maradhi na magonjwa, kila nguvu za maumivu kwa mili zikashindwe sasa kwa mapigo yako Yesu. Tulipona, hivyo tumepona na tunakushukuru. Pokea sifa Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Ai, mbele Shukuru Bwana, mbele tunaendelea. Ulituokoa tukiwa hatujui, lakini tukatambua tumepata uzima wa milele, na mbele tunaendelea. Umetushindania siku baada ingine, na mbele tunaendelea, tunazidi kutembea. Kila siku saba zikiisha, twaingia kwa nyumba hii zote ibada mbili, na tunakuinua na tunakutukuza kwa sababu mbele tunaendelea. Hatutarudi nyuma, tutakuabudu mpaka tukuone uso kwa uso. Asante kwa wale tumefika kwenye ibada hii. Asante kwa wale walio njiani. Nasimama mbele ya watakatifu hawa kunena mausia yako. Nena kupitia kwangu. Naomba nguvu za kiroho na nguvu za kimwili. Bwana, jifunue kwetu jinsi tunaweza kutafuta nyakati za mwisho, kwa sababu lazima tukupate. Tunakupenda na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru, na zote tuseme amen. Pigia Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Utasalimia mpendwa kama kawa, utamwambia salamu cha mchungaji. Tukiwekewa first, is it First Corinthians 9:7, mwambie hizi ni za mchungaji, hizi si zangu hizi, salamu hizi ni za mchungaji, ni za mchungaji. Hallelujah. Is it Second Corinthians or First Corinthians 9:8 as we sit? Oh, hallelujah. Tuweke hiyo scripture. And God is able. Hallelujah. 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 Nafikiri tunaweza tukaisoma tukiwa tunasimama. Tukimaliza kusalimiana za mchungaji hizi, mwambie mwezi unaisha. Siyaona daktari akisalimia mtu ama amebeba enough. Hallelujah. Haya. This is our scripture in our ministry, and you remember how we read it, New King James Version, zote pamoja, and is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. You remember vile tunasema surely goodness and mercy and now may the grace, tunaisema tukiwa tu, yani it is off end. This one must get there. Let's read again na attitude. 1, 2, 3. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Praise the Lord. That scripture tulijifunza wiki tatu, tukajua grace ni nini na grace to be abound ni nini, na tukagundua kwamba abound ni neema kwa wingi. Kwa hivyo Mungu anaweza kuweka kufanya neema zote ziwe kwangu kwa wingi. Ni kila kitu tunatenda at this dispensation. As I told you, we are in the sixth dispensation. Sijui Kiswahili inaitwa nini, lakini times imedividiwa na wasomi katika seven dispensations. So ya kwanza ilikuwa special sana, inaitwa when sin was not known, yaani hawakuwa wanajua dhambi, but sikaendelea. Kuna wakati ile ya sheria ni bla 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 bla. Then yetu ilianza wakati Roho alishuka, Yesu alikufa na akafufuka na Roho akashuka, ndio inaitwa dispensation of grace.
Sema amen. Dispensation of grace. Kiswahili ni dispensation, muda ama ni mla, something like that, ya neema. Kwa hivyo hii dispensation ya grace tunafanya kila kitu kwa neema. It's by grace. Unalala, unaamuka kwa neema, unafanya kazi kwa neema. Yaani ni kwa neema tu, neema ya Mungu. Na neema ni nyingi. Na kuna neema hauna, unaweza ukaitisha. Tulisema neema ni favor ambao haikuwa yako, lakini Bwana akakutunukia. Lakini unaweza ukaona favor nzuri ukamwambia Bwana nikumbuke na hii neema. So maandiko yanasema Mungu anaweza kumweka neema zote, neema zote siwe kwa wingi kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili mimi nikiwa na all sufficiency katika mambo yote, nikitosheleka na kila kitu kwa vyote, eh? Having all sufficiency in all things, nimetosheka. Yani neema imekuwa nyingi, nimetosheka, nimepata hii, nimepitia hii, nimetetewa, nimepata, ninatosheka. Then hiyo neema inafanya niwe na, I may have abundance for every good work. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuwa na ukitosheleka inakuwa unakuwa na nyingi za kazi nzuri. For example, we have really invested to this building since kununua hii land. We have invested. This is a show of the abundance that we had for this good work. Bwana asifiwe sana. And everyone, as I'm talking to you, kuna mtu ako na abundance ya kuweka tiles zote zilio hapa. Tunahitaji only 460,000 tiles na simiti, kwa sababu tunaziweka kwa stairs, kwa corridor, kule kwa ofisi, the best of the best. 460, hallelujah. So kuna mtu ako na abundance for this good work. Hii stima tuliweka nusu, inahitaji ikamilike, inahitaji about 150,000. Kuna mtu ako na hiyo abundance ambao ni ya good work. Kuna rangi inahitaji pesa nyingi sana hapa. We want to do the best quality. Tulipata ndugu ambao amesoma rangi zote, akasomeshwa na Duracell, ile ingine inaitwa nini? Hizo tunajua zote. And then akafanya quotation ya 700,000. Nikamwambia tukipata 300 tunaweza tukafanya kitu. Akaniambia tukipata 300 atajua vile atafanya tukiendelea kufanya. Kwa hiyo tunahitaji only 300. Total 150 plus 460 ni ngapi hizo? About 80 something. So let's read again ili uone neema ile kazi inaweza fanya. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Pigia Yesu makofi. I'll take your seat. We've been to Mombasa with mama, alikuwa na graduate. So the first service mtamisi sherehe, sitakuwa ibada ya pili, tutamshangilia baada ya neno ibada ya pili. Na Bwana ni mwema, so tutawakilisha. I want to continue from where I left, seeking the Lord in your life, in your everyday life diligently. Seeking the Lord in your everyday life diligently. Then you don't write topic in your, unaandika in my, ninaona Mama Zeti anaandika kwa simu, seeking the Lord in my everyday life diligently. Diligently, tuliangalia diligently, tukakuta ni kwa bidii, kwa bidii every day katika maisha yangu ya kila siku namtafuta kwa bidii. Na tuliangalia several things. Tuliangalia 7 ways to seek the Lord diligently. Can you take us to those notes? 7 ways. You go to the topics to seek the Lord diligently. Nimependa hiyo neno diligently, yaani kwa bidii.
Kwa bidii, kwa bidii. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata kuja kanisani every Sunday inahitaji bidii, maombi inahitaji bidii, kufanya kazi ili umake money inahitaji bidii. Na God doesn't like lazy people. Lazy people hawana bidii. Alisema ya kwamba you who are lazy, nenda kwa siafu uone vile zinafanya kazi, asina mkubwa, asina mdogo, asina msimamizi. They do the job. Sema amen. And the Lord akatulinganisha na hizo vitu ya kwamba mtu wa bidii anafanya bila kusupervisiwa. I was talking to Sunday school teacher and the youth patron. Nikamwambia hii nyasi kutia maji mpaka mvua inyeshe, ule anatia maji anahitaji kulipwa 300 per day, na watoto wamefunga shule. Nikamuuliza tutatoa pesa ya mjengo tuingize kwa kuweka maji, ashapanda akalipwa. Si teenagers na bigger boys wa Sunday school wawe wanakuja up from 5 wanaweka maji nyingi, ina usiku mzima inaingia. Akaniambia ataongea na wao. You see, itahitaji bidii na bidii ulipwa, diligence ulipwa. When you do anything kwa bidii utalipwa. Ili kanisa tungeijenga tu only 4 walls with only 1 million, atumalize na tuivila nyama na moko na tuyambia kwina Mungu yu mwema. But we are to do something that when it is done, tunasema si kwa uweza wala mamlaka, it is by the Spirit of God. Amen. Kwa sababu if you do what you can do, you don't need to pray. You need to do it. I will not forget that time tulikuwa tumechoka na floor hapa, haina tiles. Ilikuwa ni floor. I think so. Yeah. Tulikuwa tunatumia ile floor ingine, sasa si tiles. Ile floor ingine inakuanga na ballast. Tulikuwa tumechoka naye. And then we prayed, tulikuwa tunataka vitu tatu. Stima, nakumbuka ilikuwa nini? Stima. Stima, rangi, floor. Na tukakubaliana na watoto wa Sunday school, kila mtu tulikuwa tunasema ukaambiwa leo ndio naombea chakula, unasema Bwana bariki hii chakula na utupe rangi, stima na floor. Let me tell you, the Lord heard that cry of those children. And I remember on 27th December when people wametumia pesa, Mpendo alituma 40,000, mingine akatuma, tuliiweka 27th hiyo floor, na tukaweka hii rangi, hii undercoat, na hii stima tukaiweka nusu. Bwana asifiwe sana. God hears prayers. Bidii, maombi. Yesu akacomplain ya kwamba hamwezi mkaomba lisali moja. Kwa hivyo sio tu kuambia Bwana, Bwana ninakuja mbele yako. Kwanza unakuja ukitoka wapi? Si ungesema ninapiga magoti ama nasimama. Unakuja ukitoka wapi? Katika I believe it's Luke, I think should be Luke 18. Yule mama mjane. Yule, I feel like going there. Can you get me that scripture? We'll get to these notes. Is it Luke 18:1? Ule mama mjane alikuwa na anataka asaidiwe na ule alikuwa anasaidia ni mtu ambao haogopi Mungu na haogopi watu. Are you there? Is it Luke 18? Yes. Soma. Utasoma ukiwa hapo. Utahitaji muujiza. Haya, soma.
Luke 18:1. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart.
Did you see that? Men always
Ought to pray and not lose heart.
Nataka waseme. Men always and lose heart. Can you bring NIV uone vile nasema? Kuna mmoja anasema not faint. Do not faint. Men, iko wapi? Show them that they should always pray and not give up.
and not
New Living Translation, not lose heart, not give up. Another one.
Never give up.
Nataka ile inasema should not, New Living inasemaje? Aha. Inasema to show that they should always pray and not give up.
Always pray and never.
Kuna mmoja anasema not faint, but no problem. Due to New King James Version. Akasema ya kwamba endelea verse 2. Not to that.
Saying, there was in a certain city a judge who did not fear God nor regard man. Now there was a widow in that city, and she came to him saying, "Get justice for me from my adversary."
Yes.
And he would not for a while, but afterward he said within himself, "Though I do not fear God nor regard man, yet because this widow troubles me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me."
Continue coming, she wear me, she will wear me.
Coming.
Eh?
Then the Lord said, "Hear what the unjust judge said.
Mm-hmm. Mm.
And shall God not avenge his own elect who cry out day and night to him, though he bears long with them?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I tell you that he will avenge them speedily.
Yes.
Nevertheless, when the Son of Man comes, will he really find faith on the earth?"
Up to there, that's a problem. Nevertheless, nataka nevertheless. I mean, I tell you that he will avenge Haji
Speedily.
speedily. What do you think? Huyo mama, huyu mtu haogopi Mungu, haogopi watu, ako na power. Na huyu ni mama mjane. Kwa nini alimsaidia? Kwa nini alimsaidia? The main thing inaitwa bidii, kithing'isho, kithito. Bwana asifiwe sana. Akasema, if I don't do something, she will wear me out. Atanimaliza nguvu kwa kuniambia nifanyie, nifanyie. Mungu anataka hiyo bidii. Anasema men always ought to pray and not to give up, not lose heart and not faint. Our bishop, who is the bishop of our ministry, Bishop Lai, alisema Yesu alisema yake ni alikuwa anateta minimum 1 hour. Kwake minimum ni 3 hours. Ndio unaweza zama mbele ya Mungu. Ukitoka hapo unasema nilikuwa mbele ya Bwana. Now men are talking about 3 hours. Jesus is talking about 1 hour. What are you talking about? When do you take time and kwa bidii unazama, unajifungia, unaita Mungu? Hiyo jambo unaona zito namna hiyo, majibu yake iko tu umbali wa maombi ya bidii. Maombi ya bidii, hata ugonjwa hata nini, umbali iliko ni kwa maombi ya bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I don't know why I've gone that direction, but I felt that when we pray kwa bidii, Mungu anatenda. Tuko na a good example in this ministry. We have prayed for bidii. 21 days January, we ask God for things and God does things. We meet here every day and we ask God, tukiwa hatujakula mpaka jioni na tunakula pamoja, tunafungua na slice ya mkate na Bwana ameweza kutenda. May the Lord give you that diligence, that gift of diligence to pray. Sema amen. Bwana akupe diligence ya kumtafuta, ya kuomba, ya kutia bidii. Akupe hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So 7 ways to seek the Lord diligently. Can you go there katika zile notes? But I will hide something. And this is what we said for those who are not present that day. No, go to the introduction. As we begin to develop new habits of seeking God diligently, He draws near to us. That's number one. And Anakuja, unasikia uwepo wa Bwana. That's what we are talking about. Unaenda mbele ya Bwana for many good hours. Unahisi difference. Kama hapa tukiabudu for 2 hours. 2 hours. Tunaomba, tunaabudu, tunaomba, tunaabudu, tunaomba, tunaabudu. Utaona unataka kupiga magoti. Unasikia something. Unasikia kitu kinaendelea. Uwepo wa Bwana. He comes, he draws nigh to us. As you pursue him, he responds with his presence, his blessings, and his power. Anybody who takes time to pray, to seek God, kwa bidii, three things happen: his presence, his blessings, and his power. Haogopi shetani, amebarikiwa, anatembea akiwa na nguvu. Na hakuna kitu kinamstua kwa sababu ako na uwepo. Wapendwa, bottom line ni kumtafuta kwa bidii. Ukianza na maombi kwa bidii. And then next, inasema ya kwamba imepotea. Next. So we looked at 7 ways of seeking the Lord diligently. Kwa sababu, how do we seek him? Kweli kama tukimtafuta atakuwa karibu nasi, tutapata baraka, eh? Uwepo wake utakuwa nasi, tutamtafutaje? Lakini nataka kuongezea something here. How do we seek the Lord? Seeking the Lord is a principle. Principle Kiswahili ni kanuni. Kanuni. Kama vile tunasema nature as principle iko na kanuni. Kanuni moja ambao nature inaobey ni ile tunasema force of gravity. Ukitupa kitu juu kinaenda kabisa ama kinarudi. Nimeonena. Ukitupa kitu na yulu kinaenda kabisa ama kinarudi. Hiyo ni kanuni, hiyo ni principle, haiwezi badilika. Ni kwa mwezi tu haiko. Lakini kuna kitu inaitwa force of gravity which pulls things down. A principle, kanuni. Now seeking God, kwa sababu principle hazibadilikangi. Kitu kikiitwa principle haibadiliki. So kumtafuta Bwana is a principle. I will share you the principles next another time. But today I'm talking about seeking the Lord diligently. But we share the. But I want to read a statement about the principle. In the principle, hiyo kanuni, kuna kitu inaitwa humility through prayer. Humility through prayer. Maombi ni ngumu, si rahisi. Kwanza unaweza kuwa umetosheka, unashindwa ninaenda kuomba nini. Kama una kitu ya kuomba, nenda ukamwage moyo wako kwa Bwana. Umwambie Bwana, nataka kukujua zaidi, nataka kujua neno lako zaidi, nataka nikupende, nataka yaani si lazima upeleke mahitaji. You pour your heart, you pour your heart to him. The principle ile ambayo huwezi badilika katika kumtafuta Bwana ni kuwa na humility kupitia kwa maombi. Kama tunasema ya kwamba hii wiki ni ya kufunga na kuomba, a person who is humble will say yes, I will humble myself and I pray together with others. I remember 1990 Bishop alisema tuombe 7 days. Na tulipoomba 7 days, mimi sikuwa na mke. Nikamwambia Bwana, na mimi naweka itai yangu hapo. Nitaitisha mke. Tukamaliza 7 days, akasema tumeongeza another 7 days. Nikaomba nikaitisha mke, akasema tutaongeza another 7 days, prayer and fasting, 21 days.
Kwa hivyo nilipata mke wangu through prayer of 21 days. I humbled myself. Lakini yale mambo alikuwa anasema tuombee, mimi nikaweka yangu hapo. Na nikapata mke. Nilikuwa na ujana mwingi mwingi. If I married a teenager, singekuwa na mke leo. Nilikuwa najua injili, sikuwa najua priority in ministry. Unajua priority in ministry, they are four. One, it is God. Two, it is your wife. Three, it is your children. Four, it is ministry. Nikirukaruka hapa nikiwaambia vitu, lazima niwe nimemanage my family. Niko in good time na my wife. Lakini wachungaji wengi wanakuwa kama mimi vile nilikuwa nilipooa. Ministry ndio number one. God, ministry. Watoto na family iko na huko nyuma. Na wachungaji wengi wana lose, wanapoteza families wakiwa wanahubiri, wanapoteza watoto wakiwa wanahubiri, kwa sababu kuna you remember kitu inaitwa transfiguration. Transfiguration, nakumbuka transfiguration wakati Yesu alienda mlimani na wanafunzi watatu na akabadilishwa. Na alipobadilishwa wingu ikashuka pale. Then kukaonekana watu wangapi walikuwa wanaongea na yeye? Moses and Elijah. I followed theologically nikakuta Moses possibly akufa, Elijah tunajua alienda, kwa sababu hakuna uhusiano kwa waliokufa na walio hai. So wangekuwa alikufa na tuwaone, theology ingechanganyikiwa. Wakiwa pale juu wao tatu. Wakiwa 12 minus 3 walikuwa wamebaki ngapi? 9. Wanafunzi 12 ukitoa 3 unabaki ngapi? 9. Tu. Sasa kule chini shetani alileta havoc huko chini, kwa sababu hao tisa waliletewa mtoto alikuwa na kifafa, alikuwa anaanguka. And then wakaambiwa waombe, wakashindwa. Naye Yesu na wanafunzi watatu wako katika uwepo, wako katika uwepo, na kule chini shetani anatawala. So many of us pastors, we concentrate on the ministry. We forget the family. Na unakuta kwamba ni neema za Mungu tu. Watoto wachungaji wengi wanakuja kuharibikanga. Why? Kwa sababu mchungaji hana time na hao watoto. Hana time. Ni mke tu, pengine amelia sana. Kama wangu alilia machozi nyingi, lakini sasa mimi ni wa kuibaka. Nilimpeleka Mombasa na nikarudi. Bwana asifiwe sana. But those days, wakati sikuwa najua priority. Even you, katika yale mambo nafanya, job ndio number 4. Kazi ni namba 4. Kitu ya kwanza ni Mungu aliyekuokoa. Kitu ya pili ni your spouse, either wife or husband. Kitu ya tatu ni watoto. Na kitu ya nne ni kile unafanyanga, kama ni ministry as a pastor, kama ni kazi yako. Ukiweka the other way round, something will not work well. Nilikuwa nasema ya kwamba nilipata mke kwa kuomba kwa bidii. Na kwa sababu nilijua myself, nilikuwa na ujana mwingi, nikamwambia Mungu, nipe mke ambao kibeti kiima. Nasoma bwana na Kikamba, nipe kibeti kiima. Kibeti kiima ni nyao a mature lady. Bwana we. Mungu alinipa mke ananiacha na mwaka moja. Awe ananisaidia. Badala akanipa teenager, yale mambo tulipitia. Yale mambo tulipitia angetoboa. So he gave me kile nilimuitisha, mature person. Kuomba kwa bidii unapata kile unataka. The principle ya seeking God, it is humility through prayer.
Mwovu shetani hapendi Wakristo wakiomba. Unaomba ile, "Bwana, nimeamuka vizuri, asante, sasa naondoka, naingia kazi, niongoze." Uithele no yukila. Mungu ni mwema, usikianga uto tu maombi. Lakini there are greater things you never get kwa sababu hujaomba kwa bidii kama ule mama alitia bidii. Huyu mzee, huyu mwanaume alisema, "She will wear me out." Na hapo chini Mungu akasema, "Je, Mungu si atatufanyia speedily wale tunayemulilia?" Tulisema hapa kwa sababu watu wako na mambo mingi. Kesha tutakuanga na masaa 3, saa 3, saa 4, masaa tuseme saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 tunamaliza, na kuna gari za kuwasindikisha. Wale wanakujanga hiyo maombi ni wale wale, ni wale wale, ni wale wale, na wanaomba kwa bidii 4 hours, wanaomba kwa bidii, seeking God. There is a principle called humility through prayer. Hallelujah. May the Holy Spirit put that principle in your life in Jesus' name. Roho Mtakatifu asukume hiyo principle ya kumtafuta kwa unyenyekevu katika maisha yako. And you will enjoy, you will enjoy. And also through prayer, kuna kitu inaitwa, and also another principle, kanuni, immense intake of the word of God. As you seek the Lord through prayer, you must eat the word of God immensely. Eh? Yani, I loved this one. Immense intake of the word of God. Unaikula, unaimeditate, unaitafuna, unaifikiria, unapiga magoti ukiomba, unaomba word. Unasema, "Lord, umeniambia katika neno lako ya kwamba nikiomba, nikiuliza utanipa, nikibisha nitafu, umeniambia." Unaquotia Mungu scripture kama 10 kwa maombi, unamwambia wewe uliniambia, wewe. Immense intake of the word of God. And it doesn't happen through osmosis. You got to read the word of God. You got to read the word of God. Reading the word of God can be really tiresome, but there's a good plan. Bible is divided into several things. There is what we call historical. Eh? There is historical, there is poetry, there is the major prophets and the minor. Major prophets haimaanishi ujumbe wao ulikuwa na uzito kulikuwa minor. No, inamaanisha major iko na chapters nyingi, minor iko na chapter kidogo. Then there's now the gospel. The gospel is the New Testament. Is that the Old Testament? The New Testament. That we have now the gospel, the four of them. Then tunaenda Pauline epistles. Yale, ile Pauline aliandika na other general letters ambao kuna ya Peter, kuna ya Jude, kuna ya hizo zinafuatana pale. Una divide. Na una divide ukipenda, ukipenda for one week. Wanasema Monday nitakuwa nikisoma historic. That is Genesis. Genesis inafuata nini? Exodus. Hizo. Nitakuwa nikisoma kila moja chapter 5. Na usisome tu kama novel. Unasoma na attitude. Na unaomba, unamwambia Bwana nipe kuelewa. Then you read. Nasema toka nisome kabla nikiingia kwa bedroom, nitakuwa nikisoma chapter 5. Then Tuesday nitasoma the Kaleli, nikumbushe hizi za Chronicles zinaitwa nini? First Chronicles and First Samuel. Kuna jina inaitwa, lakini una divide hizo. Kuna ile za kwanza tano, yes, Pentateuch. Za kwanza ni Pentateuch, Na hizi zingine ni historical. Historical ni kutoka Judges mpaka Ezra. Then tukiingia Job, hiyo ni poetry. Tunaingia Psalms, tunaingia Proverbs, tunaingia Song of Solomon, poetry. Then unapanga hivyo. Zinatoshea up to Saturday. Kwa sababu Sunday unakula neno kanisani. 6 days. Let me tell you. Ukisoma hii Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, you will take the word of God immensely. Ndakatiwe Yesu. Yeah? Immense intake of the word of God. Unaikula, unajua umekula neno. Bwana asifiwe sana. Yaani hata wewe unasikiliza, unasikia neno inabubujika katika moyo wako. But if you don't have a plan, utakuwa ukisoma randomly, hautajua unasomaje. Have a plan. Many of us, wakati tunaambiwa tunaenda kuhubiri, ndio una read the Bible. Nikikwambia wewe ndio unahubiri next Sunday, ai bwana, unazunguka Biblia kwa sababu unaenda kuhubiri. No. You read for your intake. Iwe chakula chako. Amen. Kwa sababu neno la Mungu linasemaje? Man shall not live by what? By bread alone. But by what? Yes. Every word that comes from the Lord. So it means you live by bread, tena utaongeza neno. Like many of us and many people, they live by food they eat. I pray to God that Lord will enable us. Kwa sababu it is about the Holy Spirit. Bible says it is not by power, it is not by might, it is by the Spirit, says the Lord. By the power of the Holy Spirit. Akuwezeshe kukula neno kwa wingi. Hallelujah. May the Spirit of God come upon you and help you immensely. Take his word. Say amen. Roho Mtakatifu akusaidie. Hatuwezi chochote bila msaada wa Roho Mtakatifu. I felt I should have that one which was not there last Sunday, but later we'll talk about the principles. They are several. Now, where do we reach? We reached number 3. Number 1, we said 6, 7 ways of seeking the Lord diligently. Go to God in prayer to him, and we looked at Jeremiah, na ndio tumeongea sana kuhusu maombi. Number 2 is, can we read? And a willing mind. Na tukaona Chronicles vile Solomon aliambiwa na baba yake wakati wa kujenga hekalu, akaambiwa amtumikie Mungu na moyo wake wote na kujitoa na willing mind. Willing mind. Unaamua mimi nitatumikia Bwana. Mimi nitatolea Bwana. Mimi nitamwabudu Bwana. Akili mimi. Hapa si Roho Mtakatifu, unasema mimi nitakuwa nikifika kanisani wakati wangu mapema. Kama ni ibada ya kwanza inaanza saa 2, watu wakiomba, mimi, mind, willing mind, mimi nita. Si ati Bwana nisaidie. You make a decision with your mind. I will do it. Then the Holy Spirit takes over. Unaamua serving God with the whole heart. And then number 3, yes, tunaona kwamba makiasi yetu, mahitaji yetu, mambo yetu tunampea Bwana. Kwa sababu was Psalms 55:22 and First Peter 5:7 inasema casting my cares to him for he cares about me. Now we're going to deal with the rest, which is about 4 of them. Number 4, seeking 7 ways to seek the Lord diligently, because we got to know how do we seek the Lord. Number 4, keep your tongue from evil. Turn from evil. Do good. Hallelujah. Keep your tongue from evil. Turn from evil. Do good. Seek peace.
Pursue it. I know my sister is writing. Bible says, as I repeat, death is where? Is outside there? Where is death? Nimundabia. Where is death? Is in our tongue. Kikuo ki ũĩmĩnĩ witũ na thayũ wĩ ũĩmĩnĩ witũ. Death is in my tongue. And what else? Life is in my tongue. That's now where the rubber touches the road. Hapo ndio tile inashika lami. Kwa sababu na shetani ashindwe. Sema amen. Saa ingine unakasirika, unaongea vitu kuhusu your spouse, unaongea vitu kuhusu watoto, unaongea vitu kuhusu your very good friend kwa kukasirika. Si wewe. Niliambiwa hivi na kuna daktari hapa, kukasirika is a certain degree of madness. Ila uono wakasirika with awali kwani katuuka kanini. So usiwahi sema maishani hujawahi kuona mtu ana wazimu. If you ever get angry, you have a kawazimu. Because sometimes some of us, when I went to theology, nilifundisha nisiwe naambia watu ninyi nijiweke ndani. Some of us tukikasirika tuna forget. Tuna forget. Yaani unakuta yale mambo uliongea, kama kungekuwa na kakitu ka kukurecord, unapiga magoti baadaye unalia, unakuuliza ni cha ukingwete ti wazimu mwananza. Biblia inasema kama ni kukasirika, jua lisitue. Do you know why? God yukasirikanga pia. Lakini yake si wazimu. So alijua yeye anakasirika na anakasirikaje na watu, lakini anasema wewe kama unakasirika jua lisitue. Kwa sababu kama unakasirika unakasirishwa na mtu, inamaanisha unabeba mtu. Hata kuna kuwa usiku ukienda kulala, wacha niongee Kiswahili ya Ukambani, unavingilita kwa kitanda, pande hii unavingilita, pande hii unaona mtu anavingilita, mnalala mkiwa wawili, unasikia huja lala pande hii, anazunguka pande hii, kuna vitu zilimkasirisha ama ulimkasirisha, na muja keti mkasameana. Tuwazimu tudogo tunalala kwa kitanda. Pepo ya kukasirika na ikemea kwa jina la Yesu. Kama utakasirika, ukasirike kiungwana kama Mungu. Umesikia vile unasema? Umesikia vile unasema? Kama unakasirika, kasirika without na tabia kama Mungu. Lakini Mungu alikuwa anakasirika. Siku moja alikasirika, akaamua kumaliza Israeli yote. Yote awafagie. Kwisha. Ha. Lakini Moses, ha, ha. Sema Moses. Na asema Moses. Biblia inasema Moses was the most humble man on the planet Earth. Kuyaoneka mundu ungi humble ta Moses. With all knowledge of Egypt, with the knowledge of God, with the experience of wilderness, Moses. Ni yeye Mungu alikuwa anaongea uso kwa uso. Anaitwa nani dada yake? Miriam. Na the priest wakamgossip. Mungu akasikia. Mungu akasikia. Akamwambia Musa, get me Aaron and Miriam to the tent of meeting. Tent of meeting was like in the church. Yaani mesi methi, walikuwa wanafikiria wanaenda pale kuimba hainuliwe ametenda mema. Walipofika, yani kuingia kwa tent of meeting, Miriam akashikwa na mangu, the worst. Mtu anakuwa white. But Aaron hakushikwa kwa sababu he was anointed priest. Mapriest huponyoka kwa hiyo. Ndipo sasa ingine hii sadaka ikiwa utaichukua uikule itakudhuru. Kwa sababu mtu anasema mimi niko na mtoto wangu mgonjwa, ninaomba hii sadaka niitolee Bwana ili Bwana apokee mtoto wangu akule. Now the only person who is allowed to eat that offering, the ule ako ametiwa mafuta. And this time is your pastor. Sema, sema amen. By the way, mkitoa sadaka na muone nimebeba nimeweka kwa choo, mtasema Bwana asifiwe. Mtasema Bwana asifiwe. Mwaumia ndembo amuona ngwita ngekie chooni, mwaze Yesu ataiwe. Lakini mkisikia nimekula, si mtashukuru? Kwa sababu nimekula on behalf of God. So priest ndio wameruhusiwa kukula hizo vitu. Lakini nikiichukua hivi niibariki na nikupee ukule, haitakudhuru. That's why makanisa mengi ambao wana control sadaka, that church is iko katika shida. Kwa sababu wanasema hii sadaka tunanunua simiti, hii sadaka tunafanya hii, na pastor anaenda kulala njaa. Na ilikuwa inatolewa akule ili watu wapone. Wanachukua hayo mashida wanaweka kwa simiti, wanaweka kwa msingi wa kanisa. Lakini pastor anastahili kwa sababu ni mwerevu na kuna accountability. Kama hii ikihesabiwa inasainiwa na watu tatu. Wanasema tithe ilikuwa namna hii, namna hii, namna hii. Na mimi siwezi kula yote. Nasema hii tulipe hii, hii tulipe. Inakuanga imepona. So Aaron hakushikwa na mango. Then Miriam akagonjeka. The most humble man Moses angefurahi seme muondeka, kwa sababu walikuwa wanasema Moses ameoa kabila ingine ambao si Israeli, watu wanaabudu masanamu, wanasema hivyo, anamchekelea. Mungu akasikiliza. Mungu akasikiliza. Bwana asifiwe. I hear something. When you are gossiping somebody, God hears. The worst is when you gossip your spiritual leader. Anasikia zaidi. Wali gossip. Hakuwa anaomba, they were gossiping. Nzuko. Lakini Moses alikuwa humble, akaomba Mungu. Akamwambia amponye. Na Mungu akamponya. That was the end. Yaani Miriam aongopea Moses na mewa aliwaambia, Mungu akawaambia, mimi naongea na nyinyi na ndoto na maono, lakini mtumishi wangu Moses tunaongea uso kwa uso. Bwana asifiwe sana. Moses was the most humble man on planet Earth. Hakukuwa na mwingine. Mungu alikasirika, kaamua kumaliza Israeli. Moses akaongea na yeye na akampa point, akamwambia vile ulitoa watu wote Misri wakapita bahari ya Shamu, ukawapea mana wakakula, ukawapea maji kutoka kwa mamba, ukiwaahidi nchi ya Kanaani. Au Wakanaani wasiokujua wakisikia umewamalizia kwa jangwa, watasema bure kabisa, hiyo Mungu bure kabisa, anachukuanga watu na anamalizanga. Let me tell you, Bible inasema ngayetunga Mungu akajirudisha. Lakini kuna kakitu alifanya. Alisema wale wako upande wasimame pale, wale walikuwa pande ile wake kinyume na Musa na maagizo ya Mungu. Nchi ilipasuka katikati, wakaingia ndani chwa, wakamezwa na ikafunika. That's a hungry God. Don't be like that. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kasirika na jua lisitue. Amen. Kwa sababu mwanadamu akikasirika inakuwa ni wazimu Kidogo. So keep your tongue from evil. Whatever you are saying, whether umekasirika ama hujakasirika, iwe unaweza substantiate kile unasema. Ukiulizwa, je, ulisema hivi? Huwa unaweza sema ulimaanisha nini? Kama ulikuwa umekasirika ama hukuwa umekasirika, huwa unaweza eleza. So the fourth principle of seeking the Lord diligently is keeping your tongue from evil, turning from evil, is doing good, is seeking peace and pursuing peace. Maandiko yanasema seek peace, tafuteni amani kwa watu wote, muwe na amani na watu wote, watu wote. Biblia inasema hivyo, watu wote, uwe na amani na watu wote. Kusiwe huyu nikimuona anatokea pande hii ninaenda pande hii. Everybody. Maandiko yanasema watu wote. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Niwe na amani na watu wote. Let me tell you, hautapandwa na damu, hautagonjeka, hautakuwa na vidonda vya tumbo, kwa sababu you have got no enemy, you have got no pressure with the people. Unakula sukuma zako na ugali yako na unatosheka. Na wanasema hallelujah, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema mtu atakufanyia nini? Mtu atakufanyia nini? Ni heri uogope Mungu ambao akiua anafuata anamaliza. Bwana asifiwe. Principle ya nne, ya tano. Oh, hatujasoma scripture hapo. Psalms 34:12 to 16. We might end up there. Unajua tunapiga kile tunataka na tunashiba. Can you get Psalms 34:12 to 16 NIV? We might finish, end up there.
Psalm 34:12. Whoever of you loves life and desires to see many good days, keep your tongue from evil and your lips from telling lies.
Keep your tongue from and your lips from You see, the Hebrews kind of writing zao walikuwa wanatumia kitu inaitwa repetition, but like a poetry.
evil telling lies.
What is poetry? Poem, poetry, yeah, poetry, something like that. So unasema hii ni kitu kimoja, keep your tongue from evil. It is the same as and your lips from telling lies. Lakini imewekwa ili ingie. Keep your tongue from evil and your lips from telling lies. Yani ulimi yako itenganishe na evil. Evil like talking bad things, cursing. Actually, nisoma maandiko yanasema do not curse, bless. And sometimes we pastors, we are fond of cursing. Unaniletea mtu ambao anakufanyia vitu, ninamlaani. Ninamlaani on your behalf. What am I doing? Biblia inasema do not curse, but bless. Haimaanishi watu wakitenda mabaya tuwaambie pole. Unaweza ukakemea kinaomfanya atende vibaya ni pepo, si yeye. You rebuke that evil spirit that's making that person atendee wewe vibaya. Nina deal na hiyo spirit. Lakini many of us pastors, we deal with the person. Tunamlaani mpaka kizazi ya nne. Shetani ashindwe mfululizo.
Amen.
So when you see a scripture like this, inamaanisha that thing is very important. Keep your tongue from Kila mtu sema hivyo.
evil.
And your lips from
telling lies.
Because you cannot tell lie na uende useme shetani na kukemea, na mdomo hiyo ilikuwa imetell lie, shetani atakushekelea. I don't know whether it's my wife or somebody aliniambia walikuwa wamefunga. Zamani tulikuwa tunafunga na tunaongeza Tumani kidogo. Tulikuwa tunaamua kufunga na hatukunywi maji 2 days, 3 days. Hakunywi maji hata wakati mwingine tulikuwa tunaamua tutameza mate. Thank God we are alive. But demons went. Unaweza fika kwa mboma hivi ikiwa na mapepo, unasikia nguvu siambite ngite kwa sababu vile umefika hapo, uwepo wa Mungu umefika. So akatuambia si huyu ndugu alikuwa amekula kidogo, so walikuwa wanaombea mtu kwenda azimu wakiwa wamefunga, wakamwekelea mkono. Sasa huyo ndugu alipomshika hivi, huyo mwendawazimu akainua mkono, akashika mkono huyo ndugu akamwambia, wewe iwanza. And it's true, alikuwa anasikia njaa. But Bishop Lai alituambia ukiwa unafunga haustahili kusikia njaa. You are on another level. So kama alikuwa anasikia njaa, kuna kitu alikuwa amefanya akadanganya wale wengine. Wazimu akamwambia wewe iwanza na ni wewe iwanza. Bwana asifiwe sana. Telling lies, doing things. God. Mungu atusaidie tumjue zaidi. Bwana asifiwe sana. Yaani niwe kinywa changu akiongei maovu. Kinywa changu kinaongea kweli. Endelea na hiyo mstari up to 6. It is up to 16.
Turn from evil and do good. Seek peace and pursue it.
Turn from evil and do good.
Good.
Seek peace and pursue it.
The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their cry.
Sema amina.
Amen.
Nataka sote tusome hapo. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their cry. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It's good to be righteous, because that verse is talking about your tongue away from evil, telling lies, and then hebu nirudishe hapo 14 inasema
Turn from evil and do good.
turn from evil and do good. Kwa sababu when you do all that, verse 15, you become you. Okay, tuliongea siku ingine righteousness, tukaongea sanctification, tukaongea justification. Na tukasema justification is very easy, just as if you have never sinned. Ukiwa na Yesu unaonekana hujaifanya dhambi, kwa hivyo wewe ni righteous. Lakini kwa sababu ya vile tunaishi, unakosewa hapa, unatenda dhambi, righteousness unapungua. So when you turn from evil, kuongea vibaya, then you maintain righteous. So the eyes of the Lord are on the righteous. Na kuwa righteous ni rahisi. Kama unakuta kuna kitu umetenda kibaya, unaenda kwa Mungu unamwambia nisamehe. Kwani kuomba msamaha ni dhambi? Kutubu ni dhambi?
La.
Kumbula nini nai? Kumbula nini? Kuambia Mungu nisamehe si dhambi. 1 John 1:9 inasema if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteousness. If it is conditional. If you don't confess, hautasamehewa. If you confess, utasamehewa. Bwana asifiwe sana. Kutubu si dhambi. So keep yourself pure by checking yourself, allowing the Holy Spirit to akuonyeshe yale mambo hayafai na unatubu ukiyakuta. Na ingine utatubu kwa watu. That's another day.
16.
Righteous and his ears are attentive to their cry. The righteous. May the Lord help us to be righteous.
Amen.
Sema Bwana nisaidie niwe righteous.
Bwana nisaidie niwe righteous.
Ili masikio yako yawe attentive to me.
Ili masikio yako yawe attentive to me.
Yes, when I cry, Bwana anasikia. Hallelujah.
Amen.
Macho yake yananiona. The last verse.
16. But the face of the Lord is against those who do evil, to blot out their name from the earth.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sema that is not my portion.
That's not my
Yes. I will not do evil. Kwa sababu maandiko yanasema the face of the Lord is against those who do evil. Do evil by tongue, do evil by lying, do evil. Ile tumeona hapo nyuma. Not only akiwa against, kuna kitu atafanya kibaya sana. Atafanya nini? Blot out their name from the earth. Ai.
Hebu leta New Living Translation. Tusimame.
But the Lord turns his face against those who do evil. He will erase their memory from the earth.
Give me Message. Message. Inasemaje ama una?
Hakuna Message, Amplified.
Uko na Message, sister? Hakuna? Soma Amplified. I don't have my phone.
Amplified version. The face of the Lord is against those who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth.
Bwana we. I don't like New Living Translation nasema he will erase their memory from the earth. Bishop Lai alituambia tulipokuwa kule kwa graduation. Bishop Lai ama ni nani? I don't remember. But whosoever said, he said, you will be remembered by what you did to people, not what you did to yourself. Their name will be erased from the earth. Meaning, there will be no memory. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. May the Lord help us to be away from evil. May the Lord help you not to do evil. Si tu ni ya Yesu. Amen. That's very bad. To cut off the remembrance of them from the earth. Give me New Living Translation, ndio imenguza sana. Tumalize na hiyo. Nataka tuombe. Bwana tusaidie to seek him. The face of the Lord is against those who do evil. New Living Translation. Ka kompyuta kwa hiyo kwama. Tukailele moko. Kana makataa soma hiyo yako New Living Translation. Kana katea Amplified.
But the Lord turns his face against those who do evil.
Yes, the Lord turns his face against those who do evil. He will erase their memory from the earth. Bwana atusaidie. Amen. Baada ya kuokoka unaweza ukakaa katika Yesu na ukazoea Mungu, ukazoea wokovu. Wacha niseme, tunaweza tukakaa katika Yesu, wokovu, tukazoea Mungu, tukazoea wokovu, tukazoea Bwana asifiwe. When you got saved, ziwa la moto lilikuwa moto na mbingu ilikuwa nzuri, hakuna kitu kimebadilika. Ziwa la moto, the lake of fire is hot as hot as it was. So kukaa hapa ndani ya Bwana vile Yesu amedelay na mtu kuanza kufanya mambo ingine ambayo haiambatani, it doesn't lessen anything. Hell is there waiting for people. Remember, usiaizoea Mungu, usiaizoea wokovu, usiaizoea kuokoka, usiaizoea. Every time approach God with the fear and the trembling. Not fear ukimwona unakimbia, with the reference, with the awesome. Yani unamwambia Mungu, kweli umeniamusha, unanipenda hivi. Yule msichana ni wa Gilbert Mung'ang'a, ndio sababu ya wako hapa, ako Nairobi West. Aliniambia kwa simu, "Pastor, motorbike iligongwa nyuma, akarushwa kwa lami, akapingirita," whether that's Swahili. More than, kubingirika ama kubingirita more than 10 times. Akaniambia, mimi huo shuhuda Mungu alinisaidia, nitautoa mwaka huu uishe na niutoe 2025 yote. Aliamuka akaona kumbe Mungu ulindanga, na pengine alikuwa hayuko serious, ikamwamusha. Wapendwa, when I read this number 4 of seeking the Lord diligently, keeping my tongue from evil And turning from evil and doing good and seeking peace. Najisikia Mungu anisaidie kama pastor wenu. Najisikia Mungu atusaidie kama wapendwa. And I want us to ask God to help our tongues. Sema amen. Na kama kuna kakitu uliongea kuhusu mtoto wako ambao wewe mwenyewe si kazuri, tubu saa hii, kataondoka. Kama kuna kakitu uliongea kuhusu your spouse, your wife or your husband, na unaweza ukakumbuka, tubu saa hii, kataondoka. Hapo kakitu kamekufanya uwe unrighteous. So kumaintain righteousness ni ku keep your tongue. Maandiko katika James inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini inachoma forest. Can you say one word? Unaweza sema neno moja inafanya watu 10 waache kuja kanisani. Niliongea kinyume na mtu, watoto, mume wangu, mke wangu, niliongea kinyume kiovu. Naomba unisamehe, ninatubu. Ondoa hizo vitu na ulete baraka. Naomba peace, naomba niwe mtu wa peace, naomba nitafute peace, naomba nilete peace kwa watu wa Mungu, kwa watu wako, kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Mwambie Bwana na maneno yako akusaidie. Mwambie Bwana na maneno yako akusaidie. Bwana, tunakuuliza utusaidie. Bwana, ninaomba kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu unisaidie. Ninakuomba unikumbuke, unisaidie Bwana. Mimi naiachilia mikononi mwako ulimi wangu, midomo yangu, kuongea kwangu kukakupendeze. Maneno yangu yakalete amani kwa watu. Maneno yangu yakalete amani kwa masikio ya watu. Ninakataa kuongea hivyo, ninakataa kudanganya. Umesema ya kwamba ili nikutafute diligently, ili nikutafute diligently, lazima ulimi wangu uache kuongea hivyo, ili nikiongea unisikie, ili nikiitana unisikie, ili nikilia unisikie. Ninakuuliza Bwana, nikumbuke, nikumbuke Yesu, nikumbuke. Kumbuka wapendwa hapa, kumbuka dada, kumbuka ndugu. Roho ya kukasirika tunakataa, wazimu kidogo ya kukasirika. Hata wanasema mbanganya na nduma hasira, pepo ya mbanganya nina miumanea sietwania Yesu. Ulipotuokoa ulitufanya mbaa Yesu, watu ambao ni wa amani. Na Yesu ulipoenda ulisema peace be with you, peace be with you. Maneno yetu yalete peace, kuongea kwetu kulete peace kwa watu wetu, kwa watoto wetu, kwa wale tulio na wao. Peace, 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 peace in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Na ikiwa kuna ugonjwa katikati yetu, yawezekana uletwe na nini, nakemea magonjwa na maradhi, nakemea maumivu, nakemea kisirani kwa mwili wa watakatifu kwa jina la Yesu. Achilia mwili huu, toka, go, every sickness, every pain, disappear now in the name of Jesus. Natangaza afya, baraka na ushindi na neema katika jina la Yesu. Tumeomba sote na kanisa liseme. Inua mkono wako. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuwa mbali na evil. Mungu akusaidie kuongea mazuri. Mungu akusaidie kulinda ulimi wako. Mungu akushindanie. Ubarikiwe ukimaliza mwezi wa 10. Ubarikiwe ukiingia mwezi wa 11. Ubarikiwe ukiondoka na ubarikiwe ukirudi katika jina la Yesu. Sema amina. Pigia Yesu makofi. Tunaweza tukaketi. Uko hapa na hujaokoka, unasema mchungaji, mimi wachana na mambo ya hivyo, mimi sijaokoka, sina Jesus. Because bila Yesu unaharibu wakati duniani, utaenda jehanamu.
Lakini ukiwa na Yesu unapata njia ya wakati utakapotoka hapa uende mbinguni. Kuna mmoja anasema, mchungaji, mimi nataka kuokoka. Hallelujah. Amen. Sema amen. Ongeza sauti kidogo. Amen. Tunawezekana kuna ibada hii tuko na wageni. Jeremy alikuja? Is Jeremy in the... Ah, good. Utatueleza mambo ya crusade. Mara ya kwanza kuabudu nasi, ajenda sio Jeremy. Tuna wageni kwenye ibada. Oh, we have mgeni pale. Pigia Yesu makofi. Na unutukedia. Utatusalimia? Dakika moja. Haya, mnenga ngulutu. Tusalimie.
Praise the Lord, Church.
Praise the Lord, ndugu.
My name is Clement Thu. Jesus is Lord and Savior of life. His blood was freed and forgiven my sin.
Amen.
I am happy to confess that Jesus saves.
Amen.
I'm glad to be in this place today with you. And I also am new man to this place. I'm migrated from central part of Kenya. I'm new man to this place, and
Wapi?
I came from Murang'a district, and here has I have no my pupils here.
From?
I'm stranger. I'm seeking for help to you. Asante.
Good, thank you. Pigia huyo mgeni makofi. Utaonekana tukimaliza ibada. Kabla tutoke kwa mtandao, nataka Jeremy huje hapa. We have what you call WETI, Uttermost Evangelistic Team, ambao niliwaambia ilianza university na sasa walipotoka wakawa watu wafanya kazi wakaanzisha na inafanya kazi na makanisa. So wameoffer watusaidie kufanya crusade tarehe 6 mpaka tarehe 10, na leo walikuja ili waweze kuhubiri na pia watueleze vile mambo itakuwa. So we have the mission coordinator atakuwa ibada ya pili. Ako Malunda yu ako wapi? Ah, kujeni wawili hapa na mkubwa yako. Amen. Pandeni na huku juu. Watatuambia ni nani atahubiri ibada ya pili. Jeremy was to preach in the first service, na huku saa 3 ikifika mhubiri anasimama, mhubiri akichelewa, inachukuliwa na ikienda online haibadiliki. Kwa hivyo hiyo ujumbe tutuletee siku nyingine ama ibada ya pili kijadiliana na tusalimieni na mtuambie mambo ya mission.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mchungaji makofi mazuri. Amen. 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 Sorry. Tumebarikiwa sana kabisa asubuhi kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to really apologize. I'm surprised to hear it is 10. My watch here says it is 9:15.
Kulingana na hii chronology, 10:16.
Sorry.
Bwana Yesu asifiwe sana. Because I was waiting for the man of God now to call the speaker. After this, only to ask my neighbor there and compare my two watches, na zote zimenidanganya, but all is well. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Jeremy, nimeokoka. Yesu ni Bwana, na mimi si mgeni kwa wengi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. I've been here for a kesha, napitanga hapa. I've been here for the as lead class. Ninaona my colleague, and we thank God. WET, Uttermost Evangelistic Team, ni kikundi ambacho mchungaji wenu ni member, and tumeamua Machakos branch ya kwamba tutakuja kuhubiri hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema na injili hii ya msalaba itahubiriwa duniani kote. So Mungu amechagua JCC Katelembo kama sehemu ya kote. Maana itahubiriwa mahali kote. And we will be here from 6th, Bwana MC, kutoka tarehe 6 mwezi ujao, that is next week but one. Yeah, so we have no time and we are coming to preach the gospel. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha wapendwa, niwaambie ni injili tunakuja kuhubiri peke yake. Hatujakuja kufanya kitu kingine. We will preach the gospel here. We will come, many of us. Tutakuwa tukifanya door to door, tutakuwa tukifanya crusades, tutakuwa tukifanya revival meetings. Kukipatikana nafasi tutakuwa na seminars, na sana sana za vijana, na pia kama wazee na wamama watakuwa, kutakuwa na watu wa kuwaongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Pastor, nimeona tuko na wengi hapa, inaweza pangwa pia tukuje kuongelesha. Na unajua mimi siku hizi mimi ni mzee, naweza pia kuja kuongelesha, kukikosa mtu wa kuongelesha. Amen. And we thank God. So we will be here from 6th. Ninaomba tu jambo moja ya kwamba utenge katika kalenda yako upatikane kwa ajili ya mission. Nataka mwei. Utenge kwa kalenda yako. Put a reminder ya kwamba kwa kalenda yako utakuwa tarehe 6 mpaka tarehe 10 utakuwa hapa na utakuwa ukihubiri injili. Tunahitaji nyinyi wenyewe wa hapa mtupeleke huko kijijini for door to door. Hatuwezi enda peke yetu, na kuna mahali tukienda na wewe tutakubalika haraka kuliko venye nitaenda kujielezea mimi ni Jeremy kutoka Kibwezi, mimi si Mjaluo, mimi ni Mkamba, maana unajua ni mweusi, wanaweza kuniconfuse. So nikienda na wewe it will be similar for me to spare, to use my time well to preach the gospel. Bwana Yesu asifiwe sana. So tupatikane pale tukihubiri, na si mtatungojea? Mtatungojea sana. Wangapi wanasema mtatungojea? Kuna watu pasa wanakataa kwa hii church yako, na itabidi tuwafunze point number 3, serving God willingly. Was it point number 3?
The willing mind.
With a willing mind. So with a willing mind kuja hapa, tungojee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungojee tu kuja utupikie, na ikiwezekana pia unaweza kuja na chakula tukule kutoka nyumbani. Amen. Najua MC ataongea kuhusu chakula. Maana tutakuja kukula. Tutafunga kabla ya mkutano. Tutakuja kula hapa. Hatuwezi fungia hapa. Tutakuja kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukitangazwa maombi, mimi sitaomba. Mimi nitakuja kukula. Nitaomba before. Amen. And we thank God. So mkuje tuhubiri injili. I am trusting God that we'll be able to comb this area. Twende pande hii, sijui kunaitangwa aje, all the way to Kadhome, tuingie pande hii, tuingie pande hii. Within those 3 days tutahubiri hata karibu tufike huko Kenya Israel. And we thank God. Amen. Tuko na vijana wako na nguvu, wanaweza tembea kwenda mpaka Machakos wakihubiri injili. Si ukuje tuhubiri na wewe, na jina la Bwana litatukuzwa. Amen. Hebu nione wangapi watakuwa, niulize kama Ruto, ni wangapi watakuwa? Nionyeshe kwa mkono. Asante. Pastor, hatuna shida. Hatuna shida. Wapendwa wameamua kuja na sisi tutakuja.
Kwisha.
Amen.
Kwisha.
Thank you.
Asante. Amen. Yeah, huyo tunamuita CS ama GS. Huyo sema ndio nini kwa hii kitu? Wewe ndio nini kwa hii kitu? Sema tu.
I'm the administrative secretary.
Ya Kenya.
Haya, we have the mission coordinator. Huyu ndio injili yote. Tulikuwa na meeting Monday na few leaders tukapanga something, na ndio nataka ongee kidogo ili tujue. And I believe that Mungu akusaidie hiyo week, siku 4 5, uchukue kahofu kiasi.
Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Naitwa Wilson wa Mwaluda, lakini wananitaga Mwaluda na ni jina ya baba yangu na naipenda. Amen. I'm the missions coordinator of Machakos branch. UWET iko na branches. He oversees all the branches in Kenya. We have around 15 branches. And Machakos is one branch, of which Reverend ni member wetu na mshirika mzuri, na mam pia anakuaga hapo ndani, na tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So just want to kusisitiza point hapo kidogo. Tunakuja tarehe 6. Tarehe 6 ni next week. So ukiangalia vizuri ni next week on Wednesday. So nataka tu uangalie kalenda yako ndio usitoke kama umechanganyikiwa ukifikiria ni 2 weeks from now. It's just 10 days from now. So tarehe 6 itakuwa ni Wednesday, na tarehe 6 tutakuwa na crusade. Tutaanza na crusade na itakuwa hapa nje kwa soko. Bwana Yesu asifiwe. So crusade ya kwanza itakuwa hapa on Wednesday tarehe 6 kuanzia saa 9:30 saa 10. Kwa hivyo ukuwe umefika mapema so that tuhubiri pamoja. Praise and worship najua hamtatuangusha, maana tunawaamini sana. Praise and worship wa kanisa kubwa kama hii hawezi wakatufail. Bwana Yesu asifiwe. So tutaanza na crusade na tutakuja revival kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 3 tutakuwa tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Najua umezoea revival ya jioni, lakini yetu itakuwa kuanzia saa 1 usiku. Kwa hivyo tunakuomba sana wewe na nyumba yako yote mkuje revival. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mke wako na mume wako na watoto, kujeni revival kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 3. Saa 3:30 tutakuwa tumemaliza na kila mtu aende akalale. Kwa hivyo tutakuwa na wahubiri wazuri, kwa hivyo usikose kuja revival. Najua kwamba utabarikiwa sana. And now from Thursday tutaingia normal program. Thursday tuko na morning glory kuanzia saa 11 hapa mpaka saa 12 asubuhi. Twende tuoge na turudi door to door. Bwana Yesu asifiwe. Door to door yetu itakuwa inaanza saa 3 kamili, inaisha saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Na door to door ni nini? Ni kuzunguka mlango kwa mlango, nyumba baada ya nyumba. Ya mchawi tunaingia ndani, ya mganga tunaingia ndani, ya yule mwingine tunaingia ndani, tunahubiri Injili. Yesu alisema aliwatuma wawili wawili. Amen. So tutakuwa tunawatuma wawili wawili ama watatu watatu, hakutakuwa na shida. Lakini vijana, wamama, wazee, tunawaomba mkuje. We want to pair ourselves. Wa kanisa na wauet. Wa kanisa na wauet. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na group mingi tutafanya door to door mahali pakubwa. Maana door to door tuko nayo on Thursday na Friday peke yake. Only 2 days. Saturday itakuwa ni conferences. Kwa hivyo tunawaomba nyote mkuje. Na kama uko na vijana wako nyumbani, hawako shule, najua wako nyumbani, tupatie walale huku. Sisi tuko na mattress mingi. Tuko na mattress mingi sana, tutaleta mattresses huku. Tunataka vijana wa kanisa walale huku na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na vitanda, usiwadanganye, tutawawekea mattress chini, tutalala na wao chini. Na tuamke asubuhi pamoja, tufanye hizo activities zote za mission tukiwa pamoja. Tuko pamoja? Kwa hivyo usitunyime watoto, tupatie watoto wakuje. Hata wale wa grade 6 wanaweza wakahubiri vizuri. Mimi niliokoka nikiwa class 6 na mpaka leo nimeshikilia Mungu. Kwa hivyo usikose kutupatia vijana wale wanaweza kuja kulala huko, hata kama ni wazee, kuja.
Hata sisi tunakuwaga na wazee na watalala huku wengine. Kwa hivyo msikose kukuja. So that will be on Thursday na Friday. Program itakuwa the same. Door to door, crusade, morning glory, revival jioni. Then now Saturday tutakuwa na semina 4. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ushachoka na maneno yangu ama bado? Usichoke, bado tuko na wewe. Oh, heko. Unajua sisi tumezoea kutumia nguvu kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na semina 4. Ya kwanza ni ya Sunday school. Ya pili ni